Shule ya msingi ya Chalinze Islamic Modern School iliyoko kijiji cha Chalinze Mzee, kata ya Bwilingu, Chalinze Bagamoyo, Pwani, imefanya usafi katika kituo cha afya cha Chalinze sanjari na kukabidhi chupa 10 za sabuni ya maji, miche 15 ya sabuni ya mche aina ya jamaa na kiroba cha sabuni ya unga kwa ajili ya kufanyia usafi katika kituo hicho. Mkurugenzi wa Chalinze Modern Islamic School Omari Swedi amefanya zoezi hilo baada ya kumkabidhi mbunge wa jimbo la Chalinze, zoezi ambalo limetanguliwa na usafi katika kituo hicho.
Mia za kuumba. Kwa ufupi, ndugu mbunge wa Chalinze Ridhiwani Kikwete, sisi tumekuja sadaka zetu sambamba na kufanya usafi wa kufyeka na vitu vinginevyo. Tumekuja na sabuni ya mfuko mmoja, sabuni ya unga, sabuni ya kunawia mikono chupa 10 na sabuni za jamaa kwa ajili ya kufulia nguo kwa ajili ya wagonjwa miche 25. Hatuna uwezo, lakini tumeamua kwa ndugu mbunge, kwa niaba ya wafanyakazi wa Chalinze Modern Islamic, naomba tupokelee mzigo wetu. Asante sana.
Akitoa shukrani kwa uongozi wa shule ya Chalinze Modern Islamic School, Ridhiwani Kikwete kwanza ameanza kuishukuru shule hiyo kwa namna anavyojitoa katika shughuli mbalimbali za kimaendeleo, huku akipongeza hatua ya kufika katika kituo cha afya cha Chalinze kufanya usafi kisha kugawa sabuni.
Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa kutuwezesha kufanya jambo hili. Jambo hili nyinyi mnaweza kuliona dogo, lakini Mwenyezi Mungu katika moja hadithi anatuambia kwamba hakuna kidogo ambacho hakitohesabiwa, hata kama kidogo kile saizi yake ni kama punje ya mchanga na ambayo imefunikwa na jabali kubwa, Mwenyezi Mungu atafunua jabali lile na atahesabu kile kama sehemu yake. Kwa hiyo jambo hili limefanya kwanza ni jambo kubwa sana, ni jambo la ibada, na kwa hakika kabisa mmetupa katika sehemu kubwa sana. Mwenyezi Mungu akuzidishieni katika pale padogo mlipotoa. Mimi kwa niaba ya wanachalinze niendelee sana kuwashukuru, sio tu kwa hili ambayo mlifanya leo, lakini kwa jinsi ambavyo Chalinze Modern Islamic imeendelea kusaidia jamii yetu ya Chalinze. Juzi nimepata taarifa zenu, mlikuwa pale shule ya msingi Kibiki kujaribu kuweka nguvu ili kufanya mambo yale ya shule pale yaendelee vizuri. Kwa hakika jambo lile ni kubwa sana, na mimi naendelea kumwomba Mwenyezi Mungu akuzidishieni katika kujitolea. Kibiki shule ya msingi ni shule ndogo sana, lakini ni shule ambayo inafanya vizuri sana. Lakini nyinyi mnajua, unajua katika maeneo mengine wakati wako humpi nguvu, lakini Kibiki ni moja ya wapinzani wakubwa wa shule ya Chalinze Modern. Lakini nyinyi mmeona kwamba umuhimu wa elimu, mkaweka pembeni upinzani na kuona kwamba mnaenda kusaidia. Hivyo hivyo pia mmeendelea kufanya jambo hili katika kituo chetu cha afya cha Chalinze, jambo kubwa sana. Mimi binafsi yangu nawashukuru, nawashukuru, nawashukuru sana, lakini kubwa zaidi kwa hili ambalo mmelifanya la kutoa sabuni hizi ya kufulia, ya kuoshea mikono na ya kufulia, ni jambo kubwa zaidi ya yote. Kwa kweli binafsi yangu nikushukuru sana mkurugenzi kwa hili lakini pia niwashukuru wote kwa niaba yako kwa jambo kubwa mnataka kufanya. Tuendelee kushirikiana sababu mahitaji yako mengi. Najua taasisi kama taasisi inaweza kuwa na uwezo mdogo, lakini naamini kabisa tukishirikiana na tukapeana maarifa zaidi tunaweza kuona wapi kwengine ambapo tunaweza tukasukumana ili kuweza kusaidia jamii, sio tu kwa wagonjwa, lakini pia hata kuendelea kuielimisha jamii yetu ili iweze kukaa katika mstari mzuri wa kimaadili, lakini pia kuendelea kusaidia wakina mama, watoto ambao wana mahitaji makubwa sana katika maeneo yetu haya ya Chalinze na hususan katika eneo zima la halmashauri yetu ya Chalinze. Mkurugenzi, nikushukuru na sasa niko tayari kwa ajili ya kukabidhi vifaa hivi au zawadi hizi au sehemu hii ya mchango wenu mliotoa kwa kituo chetu.
Mganga mkuu wa kituo cha Chalinze Sudi Msakamali naye hakuwa nyuma kuelezea shukrani zake kwa uongozi wa shule ya Chalinze Modern kwa namna walivyoona umuhimu wa kufika katika kituo hicho kisha kufanya usafi, hatimaye kugawa sabuni, zoezi ambalo limekwenda wakati mwafaka, kwani muda mwingi sabuni zinatumika kwa ajili ya usafi.
Jumamosi tu tumetoka kufuatilia sabuni kwa sababu zikopo zimeanza kupungua. Kwa hiyo zawadi hizi zimekuja kipindi ambacho mwafaka sana, na kituo chetu kinapokea wateja ama wageni ama wagonjwa na wengine wanaokuja katika mahitaji tofauti zaidi hata ya 300 kwa siku.
Yaani ugeni unaokuja hapa ni watu kuanzia 300 kwa siku. Kwa hiyo utaona ni ugeni ambao kwa namna moja au nyingine pia unaathiri mazingira ambayo yanatuzunguka. Watu wanaletewa matunda, wanamenya, wanatupa. Kwa hiyo swala la usafi ni swala ambalo linatuzunguka masaa 24. Kituo chetu kina kazi kule za operation. Mfano jana jioni tumefanya operation mbili na leo saizi kuna mgonjwa anaandaliwa muda huu. Manake yale mavazi yanahitaji sabuni, yanahitaji sisi kunawa, yanahitaji nguo zile kufuliwa baada ya kufanya ile huduma. Na ni sabuni zinatumika kwa kiwango kikubwa sana. Kwa hiyo aina ya zawadi ambayo mmechagua ni kama Mwenyezi Mungu amewaongoza, ni zawadi sahihi ambayo itatufaa katika shughuli zetu za kituo. Mimi binafsi nawashukuru kutoka katika moyo wangu kabisa. Mwenyezi Mungu awabariki, awajalie heri.
Amin.
Na hiki kidogo ambacho mmetoa basi muweze kubahatika kupata kikubwa zaidi ya hiki. Asanteni sana, karibuni sana.
Kwa jina naitwa Amina Chanjima, natokea Mdaula, ni mjumbe wa kamati wa kituo cha afya Chalinze. Nimefurahi, natokea kwa niaba ya wananchi. Nimefurahi kwa kutuletea zawadi nzuri ya kituo chetu, kwa sababu ni mojawapo ya changamoto ya kituo chetu. Vifaa hivi vinatumika kwa kila siku. Kwa hiyo natoa shukrani, Mwenyezi Mungu awalipe kila la heri.